Kiumbe kuna namna Mungu amekiumbia nini jamani? Furaha. Hata ukiamka asubuhi unaona ndege wanacheza, wanaimba, wanarukaruka, wanafukuzana, kila kiumbe kimeumbiwa furaha. Ukiona wanadamu ambao tayari kuna namna wamepata majibu yao ama wana usalama wao, utaona hata wakitembea njiani wanaashiria furaha iliyo ndani yao, wanaashiria kwa kicheko. Furaha huwa ina ishara, kuna kiashirio. Kwa utamuona mwanadamu anatembea na mwenzake, unaona wanaongea, wanacheka, wanaongea, wanapigana mikono, wanaongea, wanatiana moyo, wanaongea, wanacheka. Kwa nini? Kwa sababu kila kiumbe kimeumbiwa nini jamani? Furaha. Unaweza ukasema mimi nina furaha kwa sababu Mungu ameniponya. Mimi nina furaha, furaha yangu ni kwa sababu nimepata kazi. Mimi na furaha, nilikuwa maskini lakini sasa hivi nimepata kazi. Nilikuwa sina mbele wala nyuma lakini sasa ninaweza nikapata hata hela ya kulipa kodi. Jamani, mimi na furaha kwa sababu Mungu amefungua mlango, nimelipia hata watoto wangu ada ya shule. Nina furaha kwa sababu nimemaliza masomo yangu. Nina furaha kwa sababu nimefanya vizuri kwenye mitihani yangu. Kwa hiyo kila mtu ana namna fulani ambaye anaweza akaeleza furaha yake. Si sawa eh? Swali linakuja, je, Mungu anapokuwa na furaha huwa anafurahia nini? Maana hawezi kumuumbia mwanadamu furaha wakati yeye mwenyewe hana furaha. Lazima Mungu naye awe na furaha. Kama ana furaha, ndio maana ametuumbia viumbe furaha. Naposema furaha, si unaelewa maana yake? Sasa Mungu yeye huwa anafurahia nini? Mwingine anaweza akasema nimefurahi kwa sababu nakwenda Ulaya, nimepata visa vya kwenda Ulaya. Mwingine hata kama yuko Ulaya naye anasema nimepata visa vya kwenda Afrika. Kila mtu anaweza akawa na furaha yake, si ni sawa? Lakini Mungu huwa anafurahia nini? Methali sura ya 8 sasa na ule mstari tuanzie wa 30 na kuendelea mpaka hapo chini 31. Biblia inaandika inasema hivi, wana wa Mungu, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Huyu ni Yesu zamani akiitwa neno la Mungu, anajieleza tangu mwanzo wa Mungu yeye alikuwa nani, si sawa eh? Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Naona eh? Kumbe Mungu huwa anafurahi. Nikawa furaha yake kila, nikifurahi daima mbele zake. 31. Nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Hebu sema furaha ya Mungu. Sema kwa sauti, furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu. Umeona hiyo eh? Furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu, si kuwa pamoja na wanyama, ni kuwa pamoja na wanadamu. Kumbe furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na wanadamu. Kwa hiyo unapoona wewe unateseka mahali, una shida mahali, una changamoto mahali, jinsi ambavyo roho yako na moyo wako unavyohuzunika, Mungu ni zaidi. Kwa sababu ngoja nikwambie, kama furaha yake ni pamoja na wanadamu, Imanueli, Mungu pamoja nasi, nasi akina nani? Nasi sisi wanadamu. Kwani wewe si ni mwanadamu? Furaha ya Mungu ni kuwa pamoja na mwanadamu. Sasa sikiliza, wewe unahuzunika, Mungu ana furaha saa hiyo? Wewe unaumwa, wewe una mateso, wewe unaona kaburi hilo hapo. Yeye anasema furaha yake kuwa pamoja na wanadamu. Swali, ina maana atakuwa na furahi wewe kwenda mautini? Si hapana. Hapana, kwa sababu Biblia imetuambia wazi. Inasema hivi, mawazo nayo wawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Mimi nimepatwa na mabaya, Mungu anafurahi? Hafurahi. Ndio maana kakuwa hafurahi, anasababisha njia yoyote, namna yoyote, anakuleta kwenye kanisa la kiroho, anakuleta Vuka Yordani. Utapokuja, Mungu anachofanya anakupa usikivu, hata kama una mateso, hata kama una shida, anakupa usikivu, usikilize nini anachosema, ili utakapoelewa yeye anakuwa pamoja na wewe. Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Kwa nini tunapona? Kwa sababu furaha yake ni kuwa pamoja na wanadamu. Yeye akaamua kuchukua magonjwa, mateso, shida, laana, umaskini. Na unajua Agano la Kale, neno mti ule wa msalaba ni laana.
Mtu yote aliyekuwa amekwenda kutundikwa kwenye mti, hata jamii yake ilimtenga, maana ni kizazi cha laana, amelaaniwa huyo tu. Yesu akasema, kwa sababu furaha yangu nataka kukaa na wanadamu, na wanadamu hawa wameingiziwa kitu kibaya ambao hawaelewi. Wao wanaambiwa tu ni mapenzi ya Mungu, wanaambiwa tu Mungu anajua, haya ni mapito tu. Sikiliza, Mungu huwa afurahi wakati unapopatwa na shida, wakati ambapo uchumi wako ni mbaya na kila mtu amekukatia jina, anajua wewe ni mhangaikaji, wewe ni maskini, wewe huna mbele wala nyuma, wewe ni hayohohe. Sikiliza, unavyoumia moyo wako ndivyo ambavyo anaumia Kristo. Kwa nini? Maana furaha yake ni kuwa pamoja na wadamu. Ndio maana anasema lieni na wanaolia. Kwa nini? Kwa sababu unapoumia na Mungu anaumia. Kwa hiyo anachofanya, anafanyaje? Anasema hata kama hujui kanisa la Vuka Yordani, hata kama hujui kanisa zuri la kiroho mahali popote lipo Tanzania ama Afrika, Mungu anasababisha wewe ambao umetegewa hiyo mitego, umepitishwa hiyo mateso, Mungu anafanya njia yeyote ile, hata kwa rafiki yako atakusababisha, akuunganisha, akwambia hili tu, twende. Twende Bwana, kuna mtumishi atakuombea, kuna madhabahu bado ziko. Wakati madhabahu zingine zimekufa, zingine ziko zilizo hai. Na mimi nataka niwaambie, wengine wakifa, wengine wapo walio hai. Kama unafikiri natania, angalia mabasi mengine huwa yameanguka, yanapinduka, na mengine bado yananunuliwa mapya. Mengine yanapelekwa gereji ili yafae, mengine yanatengenezwa upya, mengine yanakaa barabarani. Sema amina kama unanielewa. Mengine yanapita barabarani, matrafiki wanasema hili halistahili kubeba abiria, weka kando, wanapigwa na faini, wanatakiwa kwenda kutengeneza. Ndio naona wengine wanapita wakiwa salama, naambia wewe unapewa tiki, unaambiwa basi lako, gari lako linafaa, endelea na safari unakokwenda. Ndivyo ilivyo kwa watumishi wa Mungu. Wengine wanaharibika, Mungu anawapa stop, anawaweka kando mpaka watengeneze. Wengine wanapewa, wanaambiwa hata kondoo nendeni huko mpaka muwe salama.